Mimi na vijana wangu wako Kings, mimi siko Kings. Mimi nimeingiza timu yangu ya Crown Media na kama mlivyoona matokeo ndo hayo. Kwa hivyo mimi nimeingiza timu hii
Moja.
Lakini nadhani mlizidiwa wapi leo?
Kimchezo tu, ni mchezo kama nilivyosema mwanzo, mistakes zimetokea, golikipa kama mlivyoona. Lakini in general ndio tuweze kuwapongeza Kombolela, wamecheza vizuri. Yeah, wamekuwa very compact.
Moja ya nafasi ambayo tuliiona pale King, ulionekana umedondoka kabisa, ilikuwa ni penalty. Watu wengi walikuwa wanalaumu kwa nini haikutoka.
Hujuma.
Ulionekana kama hujuma fulani. Yeah.
Ni hali ya kimpira. Kiukweli haikuwa foul. Haikuwa foul na nilikuwa najaribu kupata chance. Tuone refa anaweza akatufavor, maana vile vitu ni vya kimpira. Yes.
Okay, Ali, mmejipanga vipi sasa na mechi ambazo zinafuata, kwa sababu tukiangalia hata mwaka jana kidogo mliondoshwa mapema?
Yaani nataka tupanguke sasa, maana nishasema nimejipanga kufunga. Sema kama unataka nipanguke sawa, maana nishasema kwamba nimejipanga kwa ajili ya ushindi next match. Yeah, hakuna kitu kingine.
Okay, mfalme, kwenye michuano hii tunaonaga watu mbalimbali, lebo mbalimbali huwa zinafika hapa zinashiriki, tunaona kina Harmonize hapa, kina Santos hapa. Hivi hii mbinu ya kuweka watu pamoja ulipata wapi? Ni mbinu gani ulitumia kubwa namna hii?
Sio mbinu, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni connection kubwa sana, na wasanii tunawahitaji, watu wenye makampuni na makampuni yanawahitaji influencers. Ndio maana umeona nimekutanisha watu wote hapo katika hii Samia Cup ambayo tuna mwenzi mama yetu kwa jina tu, lakini kiukweli tunataka kila mtu awe na furaha, awe na afya, ni upendo tu kilichokuwepo, na ukiona kama kuna wasanii wanajiunga vile vile, na wao pia wameamua tu participate katika hili kutokana na michezo ni furaha.
Ali, tumeongea na Shemuibu anasema Harmonize amekimbia. Wewe una lipi la kumwambia bwana Konde Boy?
Nadhani Harmonize ratiba zake zimembana na project moja anaifanya, anashoot, muda wa kuweza kuarrange timu nadhani amekosa. Hicho ndicho nilichokiona, lakini kiukweli alikuwa yuko tayari na aliniambia kakaangu, mimi lazima niwepo, ila kwa sababu ya muda uliombana wa kushuti, nadhani ana project yake anafanya.
Ali, wewe pia ni shabiki wa Simba, tumekuona kwenye jukwaa la Simba kwa muda mrefu. Tayari joto limeshaanza kupanda kuelekea dabi. Kila mmoja anasema la kwake. Nataka kusikia wewe kama shabiki, lakini pia msanii ambaye huwa ukiperform pale, una lipi la kusema kuelekea huko?
Mimi nawatakia ushindi Simba, nawatakia ushindi. Najua timu ipo, timu wanayo. Mchezo ni kuwaiana tu, mistakes tu ukiwa umezidhibiti katika mechi na ukakuwa unakuwa na uko focus na game, basi unaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa wewe unaamini ushindi upo?
Na mimi ninawatakia ushindi Simba. Kwa mimi ni mwana Simba.
Ila imani ya kwamba upo hutaki kusema kama una imani ya ushindi, ila unawatakia tu ushindi.
Unataka nitabiri au? Unataka nitabiri? Mimi sio mtabiri. Ila nawatakia ushindi Simba.